Haya Masai, tumerudi na wale ambao ndo wamekimbia wamegundua kwamba ni saa 12:30 na wametukuta hatujaanza bado, ndo tunaanza kutaja mada ya kwanza.
Wanaingia pale.
Tuambie,
Njoo sasa tunafunua kipindi sasa.
tunafungua bwana.
Ndio Kiswahili ananisumbua sana. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: kwa nini kina mama wanafariki wakati wa kujifungua?
Watu wengi wanafahamu hakuna kama mama, ama kuna mtu anabisha?
Ah, hilo kweli.
Maana ni kwanza kina baba anasema hata sema hakuna kama baba, lakini kwa kiasi kikubwa tumeona kuna tatizo ambalo wakina mama wengi wanafariki wakati wa kujifungua, ingawa takwimu za mwaka jana zimeonyesha kwamba tatizo hili limepungua Masai kwa 44%.
Sana na ndio
Wanasema kwamba tatizo hili la kina mama kufariki limepungua kwa 44% duniani kote. Labda ningewauliza kaka pale, ningeanza na baba pale, najua kabisa una mke chombo nyumbani,
anaonesa tu.
Sawa sawa.
niambie hali ikoje kwa tatizo hili wakina mama kujifungua, alafu wakati wanajifungua wanafariki, hali ikoje katika maeneo unayokaa?
Kwa mimi sasa hivi ninavyoelewa au kwa mchanganuo wangu jinsi ilivyokuwa mwelekeo wa sasa hivi, hali sasa hivi kusema kweli kidogo imebadilika. Manake mpaka sasa hivi hata kama unakwenda hospitali sio kama muda uliopita. Muda huu kidogo huduma zinapatikana. Bwana, japokuwa bado matatizo madogo madogo yapo, lakini tunashukuru kidogo mapokezi yapo na kidogo unasikilizwa, sivyo ilivyokuwa kwa kitu nyuma.
Dada pale una mtoto?
Yeah.
Hebu niambie, wakati unajifungua hali ilikuwaje?
Hali ipo kiukweli, na kiukweli tunapata matatizo sana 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 katika hali za kujifungua, kutokana labda anaona vifaa hamna, kwa sababu mtu anaweza akajifungua damu ikatoka nyingi, eh? Wanaenda kwenye benki huko ya damu, wanaambiwa damu hamna. Kwa hiyo katika ile hali ya kumchelewesha mama anaweza akapoteza maisha.
Masai, kawaida yetu ili watu wengine wapate kuwa na sisi, manake twende pamoja, lazima tuzame ndani ili kila mtu apate kuelewa, tupate mwanga zaidi kutokana kwenye mada yetu ya leo.
Ndio lazima tusame.
Kwa hiyo tuendeni kwenye zama ndani.
Ndio.
Mama ujauzito anapata kifo kwa ajili ya anapoteza damu nyingi, anapata kitu anaitwa abruptio placenta. Baadaye jifungua anapata damu anapoteza, hawezi kuzuia. Mara kwa mara mama ujauzito anafariki ana kwa sababu nyingi. Anawezekana anachelewa, hakufanya kliniki vizuri, hakugundua matatizo yake mwanzo, anafika hospitali pia anachelewa, au anajaribu kujifungua nyumbani, anajifungua then anakuta damu haikatiki. Kwa mfano kwa zahanati, anawezekana hakuna mtu pale wakati unaenda. Mama mwenyewe hakuandaa, familia mwenyewe hakuandaa. Vile vile unakuta kondo la nyuma yake anaachia wakati inakuwa baada ya miezi 8 kuenda 9 ghafla. Kama mama hakufika mahali hospitali, anaweza kufanya upasuaji muda mchache tu, damu anapoteza iko ndani, aweze kuganda damu kwenye mwilini anapotea. So mama anapata ana kitu anaitwa DIC, Disseminated Intravascular Coagulation. Wakati unafika hiyo mahali iko shida sana, bila ya damu na platelets hawezi kurudisha huyo mama. Vitu wingi anachangia, anzia mama mwenyewe, familia, watu wanafanya, anaimpa huduma ya kuangalia huyu mama, vile vile wananchi mwenyewe. Kila kitu hapa anachukuliwa kama ni kawaida. Kwa mwanamke mwanaume anaanzia maisha, anafikiri kupata watoto ni kawaida, ujauzito ni kawaida, atajifungua tu.
Haya, baada ya kupata maelezo hayo, maana dada pale alisema damu inakuwa inatoka nyingi, si ndio? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo alikuwa anavieleza dada, alidokeza pale kidogo.
Yaani jitahidi kutafuna maneno ya Kiswahili. Ndio maana nasema Kiswahili ngumu Jamani,
Ni kweli, lakini tumeona hivi juzi juzi katika uwasilishaji wa bajeti ya Wizara ya Afya imeonyesha kwamba kuna takwimu, kwenye takwimu zimeonyesha kwamba takribani wanawake au akina mama 42 kila siku ya Mungu wanafariki wakati wanapojifungua. Mama, nakuona dada umeanza kufanya hivi, ni kweli kila siku akina mama 42 wanafariki wakati wanajifungua.
anasikiliza sasa.
Sasa nyinyi mna kwa mitazamo yenu tu mnafikiri ni mambo gani yanayochangia kupelekea wakina mama kufariki wakati wanapojifungua? Dada,
Unakuta mtu mwingine kwa hali yake, mama mjamzito anafika kipindi fulani hivi damu zinakuwa zinapungua, anaambiwa damu yako imepungua iko ngapi, iko saba, iko ngapi. Sasa ile inapelekea mama kutoka damu nyingi, alafu sasa hana damu kupungukiwa. Unakuta kama hivyo, unakuta vifo vipo kwa mama wajamzito.
nani mwingine anaweza kaniambia? Mzee pale nyuma.
Familia kama familia zingine inachangia. Moja, kwanza tunaenda kwenye tohara. Ukienda kwenye tohara pale ni moja inaanza kusababisha tohara kwa kina mama.
Tohara. Okay,
Nafikiri pale inaanza kusababisha. Alafu pale wanapofanyiwa tohara, kwa sababu hilo jambo la tohara halitakiwi, halistahili kwa mama.
kivipi yani? Sikia.
Sasa wanapoanza pale kufanya tohara tayari wameshaanza kuanza kuandaa maandalizi ya kifo cha mama mjamzito kwa baadaye.
Unakuta anakaribia kujifungua, yuko mbali na kituo cha afya. Sasa kitendo cha kuja kumpeleka kufika kituo cha afya, unakuta yule mama tayari ashafariki. Au wakati wa kujifungua anaweza akawa amejifungua kabla hajafika hospitali, so damu nyingi zinatoka. Sasa unakuta hana mtu anayeweza kumhudumia.
Baada ya miezi 3 inabidi uende kliniki. Sasa unakuta kuna mama wengine mpaka miezi 4 5 hajaanza kliniki. Akienda kule unakuta anakutana na nesi, nesi naye kichwa maji, anaanza kumrudisha, ulikuwa wapi miezi 3? Inabidi miezi 3 uje kupima. Kwa hiyo unakuta anayumba yumba, hatimaye hakija kumsaidia akampima ile kliniki yake, si ndio? Unakuta anapewa dawa azitumie, kwa sababu unavyoenda pale unapewa labda aina mbili za kuongeza damu au za nini, sawa. Unakuta labda yule mzazi huyo mama huyo hazingatii kuzitumia. Kwa hiyo inabidi na yeye mwenyewe afanye changamoto kusema nimepewa hii dawa nizingatie kuitumia.
Okay, unajua mama umesema unampa changamoto wewe na mume wako, lakini je, wanaume nyinyi mnakuwaga sehemu gani? Mnakuwaga wapi?
Ni ukweli mama anavyobeba ujauzito inabidi naye baba uwe pamoja naye, na huo tunakuwepo nao pamoja kwa support, tunawasapoti, na hata kama akishaniambia bwana siku fulani natakiwa niende kliniki, kama nitakuwa niko nyumbani basi naweza nikamsindikiza kwenda kliniki au nikamkumbusha aende kliniki.
Sasa mimi kuna wakati Tumaini unataja ile takwimu na nakumbuka ni zile ambayo nisikiliza waziri kwenye bajeti wakati anasema kwamba takwimu yanaonekana kwamba hawa wanaopata matatizo ya kukufa sana wakati ya kujifungua ni wale wa familia ambayo ya maisha ya chini wanakufa sana kuliko wale ambao mboga ya saba sijui nane sijui anasema mboga ngapi sijui nane, mboga mingi kuliko ugali.
Yeah. Nani anakula mboga nani bwana? Mmoja tu. Mmoja.
Hao sasa wanakuwa wakufi sana. Ndio nikauliza kiafya, inaonekana kwamba hao watu ambao wa ngeraibu au watu wa jamii ya mazingira ya maisha ya chini wanasahauliwa sana kwa huduma za afya ama ni nini eti?
Ni kweli hilo swala unalosema, na kuunga mkono na muunga mkono kaka hapo aliposema kwamba ni umbali na unachangia. Zahanati zinakuwa mbali, unakuta kijiji labda ndo kwanza kimeanza, hamna zahanati, hamna huduma yoyote ya afya. Inambidi yule mtu, yani yule mama mjamzito, japokuwa mimi sina mtoto, inambidi atoke pale kwake afate zahanati ilipo. Ndio kitu kinachochangia kwa vifo vingi vya kina mama.
Mimi nafikiri kila kata ingekuwa na vituo vya afya. Kila kata ikipata vituo vya afya, nafikiri hilo tatizo litapungua. Hata ule mbali, hata kama ni maskini, ile kwenda kufuata hospitali sehemu ya mbali kidogo, nafikiri labda inaweza kasaidia.
Kaka pale ulinyoosha.
Ndio ninavyoona.
Mimi na kunyoosha kwangu mimi pamoja na maongezeko wa vituo vya afya, sasa kutokana na nini, huduma zipo, huduma zinaweza vikaongezeka, lakini huduma ikawa hakuna. Leo hii tunatembea vijijini, sisi wengine tunatembea mapolini, naenda kule unamkuta dokta nesi mmoja tu, nesi mmoja. Alafu huyo nesi mwenyewe labda pengine akatoka katika shughuli na mjini, mnamsubiri nyinyi wananchi pale. Kwa kweli sisi tunatembea sana vijijini, mashambani, huko mikoani, tunaona haza hizo zipo, wahudumu hakuna.
Sasa ndio wahudumu hakuna kama vile ambao wanasema. Sasa akina mama watatumia njia gani mbadala kuweza kujiepusha na vifo wakati wa kujifungua kama namna hii?
Kama Mungu angejalia kheri, wananchi au serikali ingetambua kwamba tungerudisha wakunga.
Aha, tungerudisha wakunga.
Kama zamani.
Tungewarudisha wakunga ndani ya vituo vya afya, tungerudisha wakunga hasa vijijini. Wangewaajiri watu wazima wakunga ili wawasaidie. Mimi naona hapo tutaweza tukaweza kidogo tukasogeza sogeza siku.
Na kaka hapa kachangia akasema watu wazima warudishwe ili kuwaendelea kuwasaidia wale manesi ambao ndio shughuli zao. Sasa na pale Masai hilo jambo alizungumzia muda mrefu, watu washastopishwa kazi miaka 55, mtu mzima na miaka 60, inakuwaje sasa tena hapo? Kwa hiyo serikali pia mambo mengine yajitahidi kutizama. Ehe. Kwa hiyo watu wazima ni kweli wanasaidia, kwa sababu hata majumbani kuna watu wanaojifungua majumbani na wanasaidiwa vizuri na wanapelekwa mahospitali, huduma inaendelea.
Wako vijijini tunaona
Wanakuwa na uzoefu.
Wanakuwa na uzoefu.
Wana uzoefu
Mimi mwenyewe ishawahi kutokea kwa mdogo wangu, ilikuwa tunakaa hapo Yombo, ilishawahi kumtokea. Bahati nzuri kabla hatujafika Temeke akajifungulia njiani, mamangu akamsaidia kila kitu, baada hapo akapelekwa Temeke. Kwa hiyo kweli hivyo vitu vinatokea.
Dada
Ushauri wangu yani upo katika wale wanaofanya hiyo kazi ya kuwahudumia wamama, wawe na moyo wa kuwapenda, kuwakea, kwa sababu kuna kuta sehemu nyingine yani anakuwa ni hawakei, anakuja mama hawajali, anaweza kaambia mama najisikia hivi, ah, bwana unasumbua kila wakati sijui nini, yani unakuta kama vile wanafokea wengine wanapiga mabao, na tukao na ule wa huruma vile waone katika hali ile anakuwa katika hali fulani hivi.
hawajali. Okay.
Kwa hiyo nao hilo itasaidia katika jamii.
Unaona kule kwenu je, hali ikoje?
Kule kwetu kwamba ukubwa inasema Swahili huku unakuta anasema ukubwa dawa. Wale wanasema wamama ile kogo, wale wabibi wa zamani wale ndio wanafanya hiyo kazi tena, iko safi kabisa kule.
Hali kwenu ikoje?
Na chamsa mtisamba, watu wanakula pale, wanakunywa dawa na nyama mbuzi basi.
Ndio maana ukatokea hivyo.
Ndio natoka safi. So unaona mimi niko safi hapa kaka.
Lakini kweli dada kama alivyosema kwamba huyu hapa kwamba wahudumu wengine hawana ile roho ya kina mama, ya
Mpaka na mabao.
Mm.
upole, ya huruma, ehe, hawana.
Na kuwanyenyekea.
Lakini pia kama wengine walivyosema Masai, tuna hizi dispensaries ni ziko chache
Ndio. Ndio.
Mm.
na idadi ya wakina mama ni kubwa sana na inazidi kuongezeka.
nyingi.
Sasa wenyewe wanashindwa kumudu ile hali.
Kuna mtu akasema wadulishe ile analog, ile mtindo wa zamani ile. Wale wakunga wakuje tena kwa sababu ya kuweza kusaidia.
Kweli
Bila hivyo mambo yatakuwa hatari tu. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook hapo, toa hoja yako hapo kama unakubaliana kwamba unatoa ushauri wadulishe wakunga,
Bado hata.
ushauri.
unatoa mashauri hiyo.
Ushauri.
Hiyo sasa. Andika hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona hapo ramani yetu tunaitupa hapo.
Ni kweli kabisa. Sasa hivi tunaenda kwenye break, lakini haimaanishi kwamba ubadilishe channel. Kapa.